Jina langu ni Valentina Decao, mimi ni physiotherapist, lakini pia na represent NGO, shirika inaitwa Comunità Solidali nel Mondo, short ni Comsol, inatokea Italia. Tupo hapa Tanzania kutoka 2007. Tumeona kwamba watoto wengi wenye ulemavu wana pia kifafa, wana pia utapiamlo na wana kifafa. Kwa hiyo mradi huu imeanza mwaka jana, jina ni Shine. Ni mradi tuseme imesupport kutoka Italia, serikali la Italia, kwa sababu kwenye experience tumeona ile kitu kwamba watoto na watu pia wenye ulemavu wanapata mara nyingi shida na kifafa. Kwa hiyo tumeamua inabidi tu invest, tuweke fedha, tuweke nguvu kwenye mambo ya mafunzo ya training. Huduma za afya Italia ni kutoka serikalini, ni sisemi bure kwa sababu sio bure, watu wanalipa, lakini wanalipa kiasi kidogo kwa sababu ni national. Kwa hiyo ni tofauti kidogo kuliko kitu tunaona hapa Tanzania. Kwa hiyo hata serikali wameona kwamba serikali ya Italia kuinvest kuhusu mafunzo, kufanya kwamba wadaktari kutoka Tanzania wanaweza kuwatibu watu kutoka Tanzania, itakuwa fursa kubwa, bila kutoka nje, bila kwenda sijui nchi nyingine kuona labda sijui Kenya ni bora au sijui wapi ni bora. Inabidi madaktari kutoka Tanzania wajifunze mambo kuhusu kifafa, waweze kuwatibia watu kutoka Tanzania, kwa hiyo watoto na watu wote wanaohitaji kupata ile huduma. Kwa hiyo tuseme kazi kubwa kutoka wizara za afya pamoja na sisi, pamoja na TAMISEMI, pamoja na SFUCHAS, tuseme team mzima, ni kuona sasa hali ya watu wenye kifafa hapa Tanzania ikoje, tunaweza kuboresha vipi, tunaweza kuboresha sijui mambo ya dawa. Tumeona Italia kwa mfano tunatumia dawa tofauti. Kwa hiyo tunaona kwa nini tunatumia dawa tofauti. Kuna dawa bora zaidi, kuna dawa mpya, inabidi tuache zile dawa ya zamani, au sijui EEG ni ile machine tunatumia kwa kupima ubongo. Italia tunatumia kila wakati, hapa EEG zipo, au kama bado iko chache, sio inabidi tununue tuweke kwenye hospitali ya mkoa, kitu kama hiki.
80% ya wagonjwa wa kifafa wako kwenye nchi zenye za uchumi wa chini na uchumi wa kati ulimwenguni. Tanzania ikiwa ni mojawapo. Na tunaposema kwa eneo la Afrika, ugonjwa wa kifafa uko maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ugonjwa ni mwingi sana kuliko maeneo mengine kulingana na sababu mbalimbali. Kwa Tanzania, eneo ambalo kifafa ni kingi sana ama kuna wagonjwa wengi wa kifafa ni maeneo ya Mahenge, wilaya ya Ulanga, ambapo kwa tafiti ambazo zimefanyika karibuni kuna vijiji ambavyo vilikuwa vina mpaka wagonjwa 37 mpaka 38 katika kila watu 1000 kwenye hivyo vijiji.
Matibabu ya ugonjwa wa kifafa yamegunduliwa miaka mingi tuliyopita. Na dawa zinafanya kazi. Una kifafa ukianza kutumia hizi seizure, degedege hizi zinaisha. Unatembea, unafanya kazi. Kuna watoto wenye kifafa wako mashuleni wanafanya vizuri tu kwa sababu wanatumia dawa, wana akili kuliko hata watu wa kawaida. Shida sasa, imani potofu. Kuna hayo kwamba bana tumia kinyesi cha tembo utapona, wakati sio. Sasa hakuna kitu kama hicho, kwa sababu ugonjwa huu ni mlipuko wa umeme kwenye ubongo huko. Sasa kinyesi cha tembo hakiwezi kupoza huko.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.